Kwamba watu wa Bungoma lazima wapatiwe stima. 2013, 2013. Boss, hii songesha hiyo loudspeaker yako ikuje hapa, wananchi wasikie maneno. Wacha kuzubaa hapo. Ama sawa. 2013 tulikuwa na watu 13,000, 13,000 watu walikuwa na stima hii Bungoma, lakini leo tumefikisha watu 130,000 tumeunganisha stima Bungoma County hii. Mlikuwa na hii Technical Training College ya Matili hapa, sawa? Lakini leo tumejenga colleges zingine tano hapa Bungoma County. Tumemaliza ya hapa Webuye West, tumemaliza ya kule Sirisia, tumemaliza ya kule Bumula, tumemaliza ya hapa Tongaren na sasa tunamaliza ya kule Mount Elgon. Hizo shule zote za teknolojia ni ili wanafunzi wa Bungoma, watoto wa Bungoma wapate nafasi ya kujifunza ufundi na teknolojia, wajiunge na watoto wengine wa Kenya, twende mbele pamoja. Tumekubaliana watu wa Bungoma? Tumekubaliana? Vile vile tumekubaliana ya kwamba ile kazi imebaki ambayo tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, lakini kwa sababu haikutimia, kwa sababu tuliletewa mambo ya reggae na mambo ya hiyo story mingi ya kubadilisha katiba, mimi nimesema hiyo plan ya Big Four ya ajira kwa vijana, ya mambo ya kilimo na mambo ya matibabu, sasa tutaipangia ndani ya bottom up economic model, ndio tuweze kutimiza ahadi yetu kwa Wakenya. Watu wa Kamukuywa na watu wa hapa Kimilili, mimi nimekuja kwenu mapema mchana niwaulize kwa heshima, tuungane, tuunde serikali ya mwaka ujao pamoja. Mko tayari Kamukuywa? Mko tayari? Na mimi nataka munisikize kwa makini, kwa sababu hiyo serikali tunataka tuunde mwaka ujao. Nataka nikirudi hapa baada ya sisi kuunda serikali, muniulize mambo yenu. Tunaelewana? Tumesema hivi, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, mwaka ujao ajenda yetu ya kwanza ni kuhakikisha ya kwamba tunaweka pesa ya serikali shilingi bilioni 100 kwa miradi na mipango itakayopatia hawa vijana nafasi ya kufanya kazi na kujisimamia katika taifa letu la Kenya. Mimi nawauliza watu wa Kamukuywa, mimi nawauliza, manyumba yote hapa, hakuna boma haina mtoto amemaliza shule, ako na certificate, wengine wako na madiploma, wengine wako na madigrii, lakini watoto wanahangaika, vijana wanahangaika, hawana kazi, wengine wameingia kwa ulevi, wengine kwa madawa, wengine kwa uhalifu, wengine wamekuwa wagonjwa wa depression kwa sababu hakuna ajira. Ndio mimi ninasema vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, mwaka ujao ajenda yetu ya kwanza ni kuweka bilioni 100 katika miradi na mipango itakayowapatia ajira hawa vijana wetu. Tunakubaliana watu wa Kamukuywa? Tunakubaliana? Jambo la pili, mimi ninasema mwaka ujao, kwa sababu 80%, asilimia 80 ya biashara zote zinafanywa na wafanyabiashara wa micro, small and medium enterprise. Na nyinyi msichanganywe na Kiingereza. Ukisikia mtu anasema micro small, ni kumaanisha mama mboga na hao watu wa bodaboda na hao wafanyabiashara wengine wadogo wadogo. Hiyo ingine ni Kiingereza tu ya kawaida. Nyinyi mnanielewa?
Tunasema hivi, mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu, kwa sababu hawa wafanyabiashara wengi hata hapa Kamukuywa, kama hawahangaishwi na jua wanapigwa na mvua, kama hawasumbuliwi na mvua hawana pesa, hawana mahali ya kukopa pesa, na wakipata mahali ya kukopa pesa wanakopa kwa Shylock, na wengine wameenda kukopa Fuliza, na kwa sababu hiyo wengi wameingizwa ndani ya CRB, hawawezi kuendesha biashara yao. Mimi ninasema mwaka ujao tutawapangia mahali pazuri pa kufanya biashara zenu, tutaweka sheria ya kulinda hiyo biashara yenu, na tutaweka bilioni 50 kila mwaka ya kupatia hawa wafanyabiashara wadogo wadogo pesa ya kuinua biashara yao, ili kila mtu apande ngazi ya uchumi, tuweze kubadilisha Kenya hii na tuweke Kenya ya usawa. Watu wa Kamukuywa, tunaelewana? Tunaelewana? Jambo la tatu, tunasema kwa mpango hii ya bottom up, tunasema ya kwamba wakulima, kwa sababu sehemu kubwa ya uchumi ya Kenya inabebwa na kilimo, lazima tuwasaidie wakulima na mbegu, tuwape mbegu ya sawa, tuwasaidie na mbolea ya bei ya chini, tuhakikishe ya kwamba tunaondoa mabroka na makatel ili mkulima apate bei ya sawa kwa mazao yake, kama ni mazao ya miwa, kama ni mazao ya kahawa, kama ni mazao ya maziwa, wapate bei ya sawasawa. Na tukiondoa mabroka na makatel, hata wale consumers watapata bei ya chakula kwa bei nafuu, ili maisha Kenya tupunguze gharama ya maisha, ndio kila mwananchi aweze kujisimamia, na tufukuze njaa na tuondoe umaskini, ndio Kenya iweze kuwa ni nchi ya kujisimamia. Tusiwe ni nchi ombaomba ya kuomba madeni pande hii na pande ile, China na kwingine. Tuwe ni nchi ambayo inaweza kujisimamia. Tunaelewana watu wa Kamukuywa? Tunaelewana? Sasa mnajua ati wale tunashindana na wao wana kitendawili na hao wengine, ati wanatuambia ati tungoje kwanza, ati wabadilishe katiba, waongeze mamlaka ya rais, waongeze vyeo prime minister, sijui deputy prime minister, sijui engineer gani, sijui nani, kwanza ati viongozi wapate vyeo. Na mimi nilikosana na wao nikawaambia hii rege yenu itasimama. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu walikuwa wanatumia kifua na walikuwa wanatumia pesa mingi na uwezo mingi. Mungu aliye juu alisimamisha rege, jameni, watu wa Kamukuywa. Nyinyi mnanielewa? Tuko pamoja? Sasa nimekuja hapa Kamukuywa kuuliza nyinyi, watu wa Kamukuywa, mimi nauliza nyinyi, nyinyi mnakubaliana na mtu ya kitendawili ati tubadilishe katiba kwanza? Eh? Nyinyi mnataka tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi? Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Si jameni, tubadilishe uchumi kwanza. Hawa vijana wetu kwanza wapate kazi, na hawa kina mama na hawa wazee wanafanya biashara hapa wakuwe na pesa ya kuinua biashara yao, na mkulima pia asaidike na mbegu na mbolea. Watu wawache kiburi nani? Hapana, no. Sijui kama tunaelewana watu wa Kamukuywa. So tunakubaliana ya kwamba mambo ya katiba na rege ingoje kwanza, wangoje tubadilishe uchumi. Tunakubaliana tubadilishe uchumi? Hebu nione wale wanasema uchumi, tubadilishe uchumi, tubadilishe uchumi. Na mimi nauliza nyinyi, tukibadilisha uchumi, mnataka tungojee ya kutoka juu ama tuanze na hapa chini? Tuanze na hapa. Kwa hawa vijana wetu kwanza tuwatafutie kazi. Tuweke pesa kwanza kwa biashara ya mama mboga, na tuweke pesa kwanza kwa biashara ya bodaboda, na hawa wengi wa kioski na hawa saluni na makanga. Alafu tuweke pesa kwanza kwa kilimo, tuzalishe chakula ya kutosha, tufukuze njaa. Hiyo bottom up, mnakubali tuanze hapa chini ndio kila mtu apande hiyo ngazi?
Bottom up, nione bottom up, bottom up, bottom. Tumekubaliana? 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 Sasa mimi niko na swali ya mwisho. Unajua mtu wa Kamukuywa, wangwana wa hapa Kimilili, ndugu zetu wa hapa Bungoma, mimi nawauliza hivi. Waswahili wanasema umoja ni nini? Waswahili wanasema umoja ni nini? Mimi nawauliza kwa unyenyekevu, ili tuweze kuhakikisha ya kwamba tunaunda serikali ambayo haina madharau, ambayo haina kiburi, inayotambua mama mboga, inayotambua mtu wa bodaboda, inayotambua mkulima, inayotambua hawa watoto wetu vijana ambao hawana kazi. Lazima tuungane jameni, tunaelewana? Na tumesema sisi wote tutaungana kwa chama ya kitaifa inayounganisha Wakenya wote, chama ya UDA, hiyo ya kazi ni kazi. Tunakubaliana watu wa Kamukuywa? Kama ni UDA, hiyo ya kazi ni kazi. Hebu nione wale wanasema tunakubaliana chama ya kazi ni kazi, kazi ni kazi, kazi ni kazi. Tunakubaliana? Kwa hivyo nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee! Unajua hawa watu tunashindana nao wako na madharau sana na wako na kiburi, hawasikii, wanataka sauti ya juu ndio wasikie. Harambee! Karibu wanasikia. Harambee! UDA, unasema kazi ni kazi. UDA! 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 Mnasema hii ya kazi ni kazi. Mahali mama mboga atapata heshima, na bodaboda atapata heshima, na mkulima atapata heshima, na hao watoto wetu tuwashughulikie. Hiyo ya kazi ni kazi. Hebu nione jameni tena kwamba tumekubaliana ya kazi ni kazi. Sawa sawa. Mwisho. Mwisho. Sawa sawa. Sasa nyinyi watu wa Kamukuywa, si mnajua mimi nashindana na hawa wanaume wengine hawa. Mwingine alikuwa prime minister, si mnamjua? Mwingine alikuwa vice president, si mnamjua? Mwingine alikuwa sijui deputy prime minister, si mnamjua? Wengine walikuwa watu wadosi. Si namna hiyo? Sasa swali kwenu watu wa Bungoma. Sawa sawa. Si mimi William Ruto nasimama hapa. Si nimekuja hapa kanisa kwenu? Si nimekuja mambo ya shule hapa kwenu? Si barabara tumetengeneza kutoka Lwakhakha mpaka Chwele? Si kutoka Kopsiro tumetengeneza kutoka mpaka all the way mpaka imefika Chepkube? Si barabara ndio hii ya Naitiri inakuja mpaka hapa Misikhu? Si ile barabara ya kutoka Musikoma imefika ndio ile inapita Buyofu? Si stima ndio hii tumefikisha watu 130,000? Si shule ya teknolojia tumejenga tano? Sasa mimi nauliza nyinyi, kazi ya hawa wanaume wengine mimi nashindana na wao hapa Bungoma iko wapi? Kazi yao iko wapi? Kuna barabara wanaweza kusema walipanga ikajengwa? Kuna technical training college wanaweza kusema walipanga ikajengwa? Kuna stima wanaweza kusema walipanga ikawekwa? Hawa watu jameni, si ni wa kwenda tu nyumbani? Na kama hawakufanya siku ile walikuwa prime minister na hiyo vyeo ingine, saa hizi wamefikisha miaka 80 ndio wataanza kujua vile ya kupanga. Watu bwana waende nyumbani. Watu wakwenda nyumbani. Ama ni aje watu wa Bungoma? Tunaelewana? Tunaelewana? Lakini tena, si mnajua hawa watu wamejaribu kunipangia. Wamejaribu kunipangia. Mimi nauliza nyinyi, watu ya Bungoma, watu ya Kamukuywa, si mnajua mimi nilisupport ule bwana Kitendawili mpaka akakuwa prime minister? Si tulikuwa tu hapa Kenya? Si nilimsukuma mpaka akakuwa prime minister? Si huyu rafiki yangu Uhuru Kenyatta mimi nimemsaidia mpaka amekuwa rais? Sasa mimi nimesema juu chini, safari hii mimi nasaidia hawa vijana mpaka wapate kazi, na kina mama mpaka wafanye biashara, na mkulima mpaka Wasaidike. Ama namna gani? Kwani kuna makosa? Kuna mahali ilikuwa imeandikwa mimi nitakuwa na support hii watu peke yao? Watu wawache mchezo nani? Hapana, hapana, no. Sijui kama tunaelewana watu wa Kamukuywa. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Na unajua maajabu, maajabu iko hii Kenya. Hawa wanaume wakati siku ile mimi naunga hawa mkono, walikuwa wanasema William Ruto ni shujaa, huyo mtu ni muungwana, huyo mtu kiongozi. Saa hii nimesema mimi nataka kusaidia hawa, wanaanza kuniita majina. Oh, William Ruto ni mkora, sijui William Ruto ni mwizi, sijui nini. Sasa mimi nauliza hawa, jameni, si msemeni tu ukweli. Mbona hamkusema hii yote siku ile mimi nilikuwa naunga mkono Raila Odinga? Mbona hawakusema hii story yote siku ile mimi naunga mkono Uhuru Kenyatta? Si hii ni ukora tu ya saa hii. Watu wakwende bwana. Bwana, no. Bwana. Watu wa Kamukuywa tumekubaliana. Tunaunda hiyo serikali ya mwaka ujao pamoja. Tutatengeneza hiyo serikali pamoja. Na mimi nataka mjue hivi. Sawa? Mimi nataka mjue, mimi nikisimama hapa, yale mambo mimi nimewaambia hapa sio karata ya pata potea. Mimi I know what I am doing and I know what I am saying. Si namna hiyo? Na mimi si mnajua mimi ndio naibu wa rais saa hii kwa hii Kenya. Na mimi si wazimu. I know what I'm saying. Na mimi sikunywangi pombe. Na mimi si mlevi. Na mimi si mjinga. I know what I'm saying. Hii Kenya tukiungana pamoja na nyinyi tutaibadilisha na itakuwa Kenya ya usawa. Kila mtu atapata heshima katika taifa letu hili la Kenya. Watu wa Kamukuywa tumekubaliana? Tumekubaliana? Wale wanasema tumekubaliana, jameni tunaunda serikali ya mwaka ujao. Sawa sawa. Na nimeuliza marafiki zangu. Nimeuliza marafiki zangu wale tunashindana na wao. My friends, wacheni kukaa nyuma ya Uhuru Kenyatta. Nyinyi wadosi, hawa wanaume sijui 5, 6, 7 wanasumbua rais kila siku mkutano, kila siku mkutano, mpaka hata rais hana nafasi ya kutimiza ile ajenda alikuwa naye kwa Wakenya. Rais anatakikana kufanyia kazi Wakenya milioni 45 bwana. Nyinyi wanaume 5, 6 msiende kukwama huko. Mkutano, kila siku mkutano, tokeni nyuma ya rais, kujeni mimi hapa tupambane na nyinyi. Waacheni kukaa nyuma ya rais ama namna gani? Tokeni huko mkuje, mimi ndio candidate, si rais. Rais zako anapanga vile ataenda nyumbani. Mimi ndio mimi na nyinyi. Na msikuje bure, kujeni na candidate. Wacha kukaakaa hivi tena seminar sijui retreat nini, mtachelewa. Alafu tena mtasema kura imeibiwa. Jipangeni mapema, kujeni na candidate na mpange sera yenu. Hii yetu ya bottom up yenu pangeni ni gani? Kama ile trickle down mtuambie mtabadilisha ndio ifanye kazi ambayo haijafanya kazi mwaka karibu 50 namna gani? Na mkikuja pia kujeni na chama ya kuunganisha Wakenya kama hii yetu ya UDA. Msituletee chama ya kabila hii na hii na hii na hii. Vile mko katika chama ya kabila hii na hii na hii, mtaunganisha Kenya namna gani? Ama namna gani watu wa Kamukuywa? Tumekubaliana? Mko na imani tutaunda hii serikali mwaka ujao? Mko na imani? Hebu nione kwa mkono tena. Nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! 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 We Didmus, hata ingawaje sikuwa nimepanga. We Didmus, wewe panda hapo.
Kuangusha mjumbe wa Ford Kenya, wakaweka mjumbe wa UDA ambaye ni mimi. Hao vile walikula simba mguu wa nyuma, simba akakuwa mlemavu, Wafula Wamunyinyi nasikia amechukua matumbo. Alafu tumeambiwa Eseli amechukua na mguu ile ingine, sasa simba haitembei. Tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Weka huyo mtu chini, huyo mimi tunashughulikia. Leta yeye hapa, leta huyo mtu hapa, leta huyo mtu hapa, leta huyo mtu hapa. Bas, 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 bas. Bas, weka yeye chini sasa. Watu wa Kamukuywa, hamjambo? Mulembe bandu be Kamukuywa? Mulembe swa? Mulembe te? Mulembe swa? Mulembe te? Mwaka ujayo ikifika, mtapigia William Ruto kura, mtapigia mimi kura, na mtafute pia MCA na senator na kila mtu wa chama cha UDA. Tuko hapa na Bwana Opicho ako hapa na sisi hapa. Tuko hapa na Bwana Obama ako na sisi hapa. Tuko hapa na mheshimiwa mwingine wewe wa Kimilili, wote wako hapa. Harambee! Harambee! Asante sana, Naibu Rais.